Moja kati ya hotuba ambayo watu wengi wamekuwa wakiishambulia kwa maneno makali ni pamoja na hotuba ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambayo hiyo ni hotuba iliyofanyika kule Kilimanjaro Moshi kule, na wakawa wameweza kuzungumzia kuhusiana na kile ambacho kimeendelea katika nchi ya Tanzania, huku akizungumzia zaidi kuhusiana na masuala ya utekaji, lakini pia akizungumzia zaidi kuhusiana na mauaji ya Ali Mohamed Kibao. Huyo ni mmoja kati ya wajumbe wa sekretariat ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ambaye aliuawa hivi karibuni, na kila mmoja akawa anazungumzia la kwake. Sasa ile hotuba bwana, nitakuachia hapa umsikie rais akiwa anazungumzia kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Sasa ile hotuba ilikuwa imeacha maswali mengi sana huko mitandaoni na ikieleza kiufupi kuhusiana na kile ambacho kilitokea hivi katikati baada ya Ali Kibao kuweza kuuawa. Sasa rais alikuwa amezungumza ni kwa namna gani anatamani kuweza kuona haya matukio yanakoma na yanafika mwisho, na akawa siku kadhaa zilizopita wakati mauaji ya Ali Kibao yalitokea, rais aliweza kutweet kupitia kwenye mitandao yake ya kijamii akiwapatia pole Chadema, lakini pia familia, ndugu, jamaa na marafiki wa Ali Kibao baada ya kuweza kuuawa na watu wasiojulikana. Hata hivyo pia rais aliendelea kwa kusema kwamba kila Mtanzania ana haki ya kuishi. Kwa demokrasia yetu ya Tanzania haimfanyi mtu akakosa uhuru na haki ya kuweza kuishi. Baada ya hapo akamalizia kwa kusema kwamba kwa serikali ambayo anaiongoza hatamani kuweza kuona haya matukio yakiendelea, na ameumizwa na kuchukizwa na hiki ambacho kimeendelea. Kwa hiyo ameiomba jeshi la polisi liunde tume ama mamlaka pamoja na serikali ziunde tume kwa ajili ya kuweza kuchunguza matukio kama haya. Lakini wakati huko kule Kilimanjaro alizungumzia kuhusiana na haya matukio ambayo yamekuwa yakiendelea na kusema kwamba kwenye tukio la upande la Ali Kibao linaenda vizuri, uchunguzi unazidi kufanyika, lakini sasa umeshaanza. Sasa watu pia wakawa wanaendelea kupigilia msumari wa moto kuhusiana na hii hotuba ambayo alikuwa ameizungumza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Hebu ni kujuze kuhusiana na hiki leo ambacho katibu wa itikadi, uenezi na mafunzo wa CCM na mlezi wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla alipokuwa akizungumza na wajumbe wa kamati ya siasa mkoa wa Dar es Salaam siku ya Jumamosi Septemba 21, 2024. Nikinukuu hapa kile ambacho amekisema Makalla, amesema hapa katikati kumekuwepo na upotoshwaji mkubwa, uongo wenye lengo la kupotosha na kufifisha azma nzuri ya Rais Samia alionayo kwa taifa hili. Mimi kama katibu mwenezi na msemaji wa Chama cha Mapinduzi niungane nanyi kumpongeza Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kauli na hotuba aliyoitoa Kilimanjaro. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kilikuwa kimeweza kuzungumzika kuhusiana na hivi watu ambao wamekuwa wakiendelea kupigilia msumari wa moto. Hebu nikusomee comment baadhi hapa, alafu baada ya hapo ni kuachie namna ambavyo Makalla akiwa anaelezea. Anasema kwani hao unaongea nao sisi watu wazima wenye akili timamu wenye uwezo wa kwenda kusikiliza ile hotuba na kuelewa ujumbe wa rais ni upi? Kwani hawana akili ya kuona kama kusoma hawaoni? Samia amechukua dictatorship tani, kwani hao watu hawaoni? Mtu mwingine sema kwamba kichwa kikubwa chenye chawa ndani ya matope. Mwingine sema kwamba hivi kwa nini UVCCM na CCM huwaga hawapendi kukubali makosa na kusema amekosea, bali wanajitunisha tu. Ingawa mfano kama wa Kenya IGP kaomba msamaha mahakamani kwa kutotii amri. Mwingine sema sasa si mwenyewe kaongea kwa kinywa chake, angekuwa labda tumeona klipu tungesema huenda ikiwa amechezewa. Hivi nyinyi watu wa ajabu kweli kweli. Mwingine sema chapisha umu X full speech hiyo wananchi waisome kwa utulivu ili tuweze kubaini ni kipi ambacho kimeendelea. Mwingine anasema kwamba kapotosha nini sasa? Kasema watarudisha hali ya kuwafunga watu, kuzuia maandamano. Kama unabisha njoo tarehe 23 uone atachofanya. Mwingine maelekezo ya nini yanayoeleweka na yenyewe yametolewa maelezo ya ziada. Mwingine sema kila mtu alisikiliza hotuba ile ile live, upotoshaji, you cannot be your own judge brother. Mwingine sema kwamba yule aliyokuwa anaongea sie yeye au vipi? Utakuwa Unamuonea ama imekaje? Mwingine anasema tunakubaliana na mama kile ambacho amekitamka na tutaendelea kumuunga mkono kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo maoni yamezidi kuwa mengi sana huko mitandaoni, kila mmoja akionyesha ni kwa namna gani basi ameweza kuhakikisha kile ambacho kinaendelea kinaweza kufikia tamati. Ezekiel Mtewele, Baharia TV, usisahau kusubscribe, like, share pamoja na kucomment na kuweka notification on ili kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo, na kuachia hii video ya Amos Makalla uone ni kwa namna gani ambavyo amekuwa akizungumzia haya.
Tangu Rais Samia Suluhu Hassan aongee tarehe 17 alipokuwa Kilimanjaro, na tangu Katibu Mkuu wa CCM Dr. Emmanuel Nchimbi aongee na uhariri, hapa katikati kumekuwepo na upotoshaji mkubwa, uongo wenye lengo la kupotosha na kufifisha azma nzuri ya Mheshimiwa Rais alionalo kwa taifa hili. Mimi kama katibu mwenezi na msemaji wa Chama cha Mapinduzi niungane nanyi nyinyi kumpongeza Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kauli na hotuba aliyotoa katika mkoa wa Kilimanjaro. Mheshimiwa Rais alitoa kauli ile akiwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akiwa kiongozi mkuu wa nchi, akiwa amiri jeshi mkuu wa nchi hii. Lakini watu wenye nia mbaya wamekuwa mitandaoni na wengine katika vikao vyao wakiparaphrase ile hotuba na kuipa maana nyingine. Mheshimiwa Rais baada ya tukio la kutekwa na kuuawa kwa Ali Kibao, kwanza alitoka hadharani, alitoa pole. La pili, aliagiza uchunguzi ufanyike na apelekewe taarifa. Hiyo ilitosha kabisa kuthibitisha kwamba Mheshimiwa Rais alikerwa na jambo ile na alilichukulia kwa uzito na kifo cha Ali Kibao kama binadamu ambaye umepatwa na msiba wa mtu wa binadamu, kuliko na watu wanavyopotosha kama vile rais ule msiba au kifo cha Ali Kibao hakuchukulia kwa uzito wake. CCM kupitia msemaji nilitoa pole, na siku hiyo hiyo rais alitoa pole na kuagiza vyombo vya dola kuchunguza na kumpa taarifa. Hiyo ilikuwa ni ishara kwamba Mheshimiwa Rais ameguswa. Mheshimiwa Rais kama mfariji na amiri jeshi mkuu ameguswa, kama binadamu ameguswa, na kama amiri jeshi ametoa maelekezo ya uchunguzi na apewe taarifa. Sasa hii ni kwa wana CCM wote, Watanzania wote, kwamba swala lililotokea kila mmoja lilimshtua na kila Mtanzania angependa jambo hili lisijitokeze tena, na ndio maana Mheshimiwa Rais akaagiza uchunguzi ufanyike. Kwa hiyo linapokuja jambo la kifo halina itikadi ya chama. Siasa unaweka pembeni, sisi wote ni binadamu.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.